Nasema asante mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, ambapo kwa sasa umekaa mbele ya runinga yako kukiangalia kipindi bora kabisa, kipindi cha mapishi. Mimi naitwa Sande Mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa Manjumati, mtembezi. Kama kawaida, mara nyingi huwa nikifika sehemu nikikuta kuna madini huwa siondoki, nataka nichimbe yote yote yote. Niko Kigamboni jijini Dar es Salaam, sehemu yenye starehe, sehemu ambapo kuna fukwe na bichi mbalimbali. Lakini ukishatoka bichi siku za weekend ama siku za weekdays, wapi utakwenda kupata chakula kilichokuwa sahihi? Wapi utakwenda kupata burudani nyingine? Ni maeneo ya Mass Lounge Kibada, kilomita takribani 7 kutoka darajani, lakini kilomita 13 kutokea feri wakati umevuka pale. Nimekutana na meneja hapa. Bwana, karibu ndugu yangu, kwa sababu mimi hapa ni mgeni, nimepita tu njia nikashawishika kuja hapa, na kilichonishawishi hapa baada ya kufika kule jikoni, nilikutana na yule shefu mahiri kweli kweli, lakini nilikuta kuna vyakula vya ajabu vya tofauti.
Asante sana. Ndio. Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Nimetembea sehemu nyingi, sijai kuona sungura ama bata sijui ama sijui ndege gani wanapikwa hapa kanga, lakini nimeona wazima, lakini nimeona wakati wanachinjwa na kutengenezwa.
Sawa sawa.
Hebu tuambie hapa Mass Lounge, pamoja na burudani za kila weekend.
Kabisa kabisa.
Kuna siku nilikuja hapa Ijumaa, nilikuta kuna mziki hapa.
Yes. Ijumaa huwa tuna ratiba ya muziki, na kawaida sisi muziki ambao tunaweka kwa ajili ya wateja wetu tunapanga. Huwa hatupigi mziki tu kwamba ni mziki wa aina yoyote unarushwa ama ni makelele, mziki uliopangiliwa.
Mziki uliopangiliwa. Alhamisi nilikuja wiki iliyopita, kulikuwa na karaoke.
Of course, yes. Huwa tunaweka karaoke na pia tuna cocktail.
Cocktail na mocktail.
Cocktail. Cocktail na mocktail, yes.
Wale ambao mtumie vinywaji vile, kuna cocktail na mocktail. Sasa kilichonileta zaidi ni kule jikoni, yale maajabu niliyokuambia.
Sawa sawa.
Kuna nini kule leo mnataka mnionyeshe?
Kule jikoni kuna vyakula ambavyo kwa kweli binafsi naweza kusema kwamba havipatikani sehemu nyingi sana.
Hiyo ni kweli, kwa sababu mimi nishai kwenda sehemu mbalimbali, hoteli mbalimbali, sijai kusikia wanasema tunatengeneza sungura, tena namuona anavyokamatwa, anavyochinjwa, sijui bata, sijui kanga, sijai kuona.
Na zaidi ya hapo kuna pweza ambayo inatengenezwa ndani ya tikiti.
Maajabu haya.
Hiyo ni maajabu.
Sasa okay. Kitu kingine, weekend Kigamboni kunakuwa kumenoga sana.
Ndiyo.
Watu wanakuja hapa wakitaka huduma hizi za delivery tunasema. Mnatoa? Yaani labda watu wana mikutano sehemu fulani, wanataka vyakula vya hapa, mnapeleka?
Ya, bila shaka tunafanya hizo service na hata hivyo tuna ukumbi ambao tunaweza kuhold functions. Kwa hizo sherehe mbalimbali, harusi, kipaimara, send off na vitu kama hivyo.
Sherehe mbalimbali. Sasa mtazamaji, kilichonileta pamoja na yote hayo ni kule jikoni kwa yule mtaalam nguli kabisa. Hivi yule mwindi mmempata?
Yule mwindi ni mwenye yule tumemtoa Pakistan.
Yule mpishi. Pakistan.
Pakistan.
Bwana, twende tukaone maajabu.
Sawa.
Unachokiona mtazamaji ndiko chakula kikuu ambacho tutatengeneza siku ya leo, manake mmeshazoea ukimwona mzee wa manjumati ameshika labda masamaki, manyama, si manene, unasema ndio kaida yake. Sasa leo tunatengeneza vitunguu, pilipili hoho na karoti, ndio chakula kikuu. Naitwa Sande Temba, baada ya makaribisho mazuri kutoka kwa meneja wa Mass Lounge Kigamboni jijini Dar es Salaam. Sasa nimeingia ndani na niliwaambia kuna maajabu ya vyakula kama kawaida, kuna kanga, sijui sungura, kuna pweza, kuna ngisi, kuna vyakula vya baharini lukuki, na hapa ninaye rafiki yangu anaitwa Fredi.
Yeah, yes.
Tukiondoa ile shefu mkuu Emil, wewe ni Fredi sasa.
Yes. Yeah, mimi ni Fred sasa.
Sisi ofisini mpiga picha yetu anaitwa Fredi Mbepo. Wewe ni Fredi nani?
Mimi ni Fred Amos.
Fredi Amosi.
Yes.
Sasa tuambie leo unatutengenezea nini?
Leo nawatengenezea sungura makange. Yeah.
Sungura makange.
Makange.
Sungura huyu, sungura tunayemwona. Sungura mjanja.
Sungura mjanja mwenye masikio.
Mnamkamata mnamchinja?
Kabisa.
Ala.
Akiwa hai anachinjwa, ndo anatengenezewa chakula.
Bwana, kwa kweli sehemu nyingi nishatembea, sije kuona sungura kwanza akiwa mzima akichinjwa. Hatujataka kuonyesha tu anavyokamatwa na kuchinjwa hapa, lakini tunamuonyesha sasa akiwa tayari ameshachemshwa, na sungura yenyewe ndio huyu. Hebu shika kwanza hii, maana mimi naweza kuondoka naye mapema tu kabisa.
Yes.
Kwa hiyo ni nusu sungura huyu.
Huyo ni nusu.
Nusu sungura huyu. Sungura na ujanja wake wote.
Kabisa
Amekamatwa, amechinjwa na nyama yake ndio hii. Kwa hiyo ni makange ya sungura.
Ni makange ya sungura.
Kuna kuwa na nini na nini ndani ya makange haya?
Ni makange. Fuatilia kipindi utakiona.
Nifuatilie.
Fuatilia.
Lakini hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa viwepo.
Hivi ndio viungo vyake sasa.
Sasa mtazamaji, tusiongee sana.
Yes.
Wanasema usimfukuze mwizi gizani. Moja au utamuona, ama paka mweusi usimfukuze gizani au utamuona.
Yes.
Cha msingi baki kwenye runinga yako. Kuna nini kingine hapa?
Kuna hadi sato.
Hadi sato.
Hata sato ni samaki ya.
Na kuna mabaga, nimesikia kuna baga hapa.
Prawns. Kila kitu baba kipo.
Kuna pizza.
Yes.
Haya, Wale ambao mnakuja Kigamboni weekend basi msikose kupita hapa. Mimi nakuachia bwana, ubaki na watazamaji, usiondoke please, usiondoke na kusii uone pishi jipya kabisa, sungura makange. Wengi mnafuga sungura lakini hamjui mnawapika vipi.
Yes.
Mass Lounge jijini Dar es Salaam Kigamboni.
Hapa nishaandaa kila kitu, nishaandaa sufuria zangu za kupikia. Pembeni kuna msosi unaotoa ugali hapa. Kwa hiyo sungura naenda na msosi kama ugali. Yes, nishawasha jiko. Cha kwanza kabisa nakatakata kwanza sungura. Kisha kata sungura, tunaweka mafuta kidogo kwenye sufuria. Mafuta yakishapata moto kidogo, kitunguu saumu kidogo, nachanganya kidogo. Na tunaweka mboga mboga, tunaanza na karoti. Kisha karoti tunaweka vitunguu. Kisha vitunguu naweka hoho. Nachukua nyanya nilizozisaga naweka kidogo. Weka kidogo, unakoroga. Na naacha na hivyo kidogo. Ndio hivyo unashika upande wa pili, unashika ndonga ugali. Nyanya yetu ishachemka. Nyanya yetu ishachemka, tunaweka pilipili kidogo. Tunakuja kuweka soya sauce kidogo. Alafu tunakuja kuweka vinegar. Kisha vinegar, tunakuja kuweka chili sauce. Tomato paste. Kisha tomato paste naweka black pepper kidogo. Naweka curry powder kidogo. Kisha curry powder naweka chumvi kidogo. Na tunakoroga sasa. Na tunaonja ladha yetu hapa ya chakula. Kishaonja nakuta iko poa, ndo naweka sungura mwenyewe. Kishaweka tunakoroga. Tunamwacha atokote kidogo kama dakika 5 hivi, tutakuja kucheki chakula chetu.
Mtazamaji, ni hatua za mwisho kabisa. Kama ni mwali sasa ameshatolewa, yuko mkoleni, tunasubiri tu tuweze kuhitimisha. Na kama unavyoona mtaalamu wetu hapa Freddy, sio Freddy Mbepo, ni Freddy Amos, eh?
Amos.
Freddy Amos mpishi nguli kabisa kutoka Mass Lounge. Ni sungura, elewa kwamba ni sungura. Hapa kuna vyakula vya tofauti kidogo. Kwa hii portion ni ya mtu mmoja hii.
Yeah, ni ya mtu mmoja.
Sungura nusu.
Sungura nusu
Hey. Haya, watu wamezoea kuku sio nini, sungura nusu sungura. Aliyeshiba kabisa mkubwa unampata hapa. Kwa ukija hapa, mimi naona kama unakula familia hii. Leo nitafaidi leo. Hii nitasepa nayo mapema kwa sababu sijawahi kula sungura mimi. Naam, naam. Naam. Vyakula vyenye afya. Naam. Kwa hii tayari.
Hii tayari.
Ala.
Yes.
Kama Kama unavyoona mtazamaji, ni makange ya sungura, sungura kabisa, yule sungura mjanja yule, ndo amekamatwa, amechinjwa, matokeo yake unapata vyakula tofauti. Ndo raha ya kwenda sehemu tofauti tofauti, usizoe kula vyakula. Bwana, hapa imekamilika bado?
Bado haijakamilika kidogo.
Kuna nini?
Kuna mboga mboga hapa za kuongezea.
Mboga mboga.
Yes.
Nataka nishangae. Kwa hiyo bwana.
Naweka hapa mboga mboga kidogo.
Karoti kidogo, Unaweka weka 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 kama udambu udambu hayo.
Karoti kidogo.
Naam, naam. Sawa kabisa.
Mimi nahisi imekamilika.
Kwa hapa imekamilika hapa.
Imekamilika safi sana.
Wanasema chema siku zote chajiuza, kibaya chajitembeza.
Yes.
Mimi nashukuru sana kuja hapa, kwanza kunikaribisha eneo tulivu kabisa, mandhari nzuri. Kitaka chochote tafadhali njoo hapa, piga simu yao, lakini tembelea tu Kigamboni, njoo jifunze, waulize maswali. Shefu anakufundisha huyu, kuna huyu shefu huyu na ule shefu mkuu Emily, watakufundisha namna gani ya kutengeneza vitu kama hivi. Bwana, hii sasa sio niseme nayo.
Hiyo babu lipia tu ondoke nayo.
Sasa hii sikiliza, hii kwa kuwa mimi napenda vyakula vya baharini, sio sungura, shika. Hii utawapa watazamaji wapi wapi. Asante, mimi kwaherini, cha kwenu hichi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.